Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii ya kukaribisha katika kipindi chetu ambacho kinasema Amka na Bwana na Anza na Bwana. Ndugu mpendwa, ninaongea na wewe baada ya Yesu kufufuka, mambo yaliyotokea kwa wanafunzi wa Yesu. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe kwamba baada ya wanafunzi wa Yesu kujua Yesu amefufuka, matendo yao yalikuwa tofauti na kipindi kile ambacho Yesu alikuwa hajafufuka. Wakawa watu wa kuishuhudia Injili kwenye maisha yao. Wakawa watu wenye uwezo wa hali ya juu, wakawa watu wenye mamlaka ya hali ya juu katika kuihubiri Injili. Lakini leo nataka niongezee kipengele kingine. Wanafunzi wa Yesu walipokamatwa na kupelekwa mbele ya mahakama, wakati wanaihubiri Injili, wakati wanaishuhudia Injili, hawakuiacha imani yao, hawakumwacha tena Yesu Kristo, hawakuogopa tena, hawakukata tamaa tena, hawakupoteza tumaini tena. Walipokamatwa na kupelekwa mahakamani mbele ya wale watawala na wafalme, maandiko yanatuthibitishia kwenye hiyo Matendo 4 mstari wa 13 kwamba hawakuwa na hofu tena kwenye maisha yao. Maana yake hawakupoteza tumaini tena, hawakufa moyo tena, hawakuwa na mashaka tena, hawakuwa na wasiwasi tena kwenye maisha yao. Wanasema walipowapeleka mbele ya mahakamani, jambo la kwanza walijiamini mno. Walipojiamini kwenye maisha yao wakiwa mbele ya mahakama, wakawa na uwezo wa kujibu maswali yote waliokuwa wanaulizwa kwa ujasiri. Cha kwanza walijiamini, hawakuogopa, hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na mashaka, hawakuwa na hofu. Walipojiamini wakajibu maswali yote walioulizwa kwa ujasiri mkubwa, bila kuogopa kiongozi wa aina yoyote. Ni kwa nini walijiamini? Ni kwa nini walikuwa na uhakika wa kujibu maswali kwa ujasiri? Kwa sababu wanaona Yesu Kristo jinsi alivyofanyiwa, lakini sasa yu hai. Sasa anakutana nao, anaongea nao, anazungumza nao, anasemezana nao. Kwa hiyo hawana sababu ya kuogopa. Wanaona mwili huu watautesa, mwili huu wataupiga, mwili huu wataubomoa, mwili huu watauhangaisha, mwili huu utataabika, lakini watakuwa hai, watafufuka kama Bwana wao alivyofufuka. Kwa hiyo wakawa na ujasiri wa kujibu kila swali walilokuwa wanaulizwa juu ya imani yao mpya, juu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa wanafunzi wanatoa maelezo juu ya imani yao walioijenga kwa Yesu Kristo, wanajibu bila wasiwasi, bila mashaka, bila hofu, bila Kitu chochote, wana matumaini. Matendo 4 mstari wa 13 utapata jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua mbona hawa tunao wahoji ni watu wa kawaida, hawana elimu, hawana ujuzi wa aina yoyote. Imekuwaje wanatujibu hivi? Wanatambua hawa ndio wale waliokuwa pamoja na Yesu, ndio wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wana elimu ya Yesu Kristo, wana uelewa na ufahamu wa Yesu Kristo, sio watu wa kawaida. Maandiko yanatuambia wakawazuia, wakawaachia, lakini wakawazuia wasije wakaihubiri tena injili ya Yesu Kristo na kuelezea habari za Yesu Kristo kwamba amefufuka. Mtumishi wa Mungu Petro anasema sisi bwana hatutaacha kuihubiri habari njema ya Yesu Kristo. Sisi tutaihubiri tu, hata mtufanye vipi, tutasonga mbele, tutapiga hatua, hatutanyamaza, tutahubiri na kuambia watu Yesu amekufa na kisha amefufuka na yu hai kweli kweli na amepaa kwenda mbinguni. Sisi hatutaogopa. Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, nataka nikuambie, nataka nikuelezee juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Walijibu kwa ujasiri, wakawa na uhakika, maana walitambua Bwana wao yu hai. Je, wewe mpendwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, katika huduma ulionayo, kama ni kuimba unakoimba, unaimba kwa ujasiri, hata kama kuna watu wanakuzuia. Wewe mhubiri mwenzangu unayehubiri kama mimi, tunahubiri kwa ujasiri, tuna uhakika tunahubiri wokovu wa Yesu Kristo, tunahubiri habari njema ya Yesu Kristo, tuko sawasawa na mapenzi ya Yesu Kristo? Au sisi ni manabii wa uongo, ni wachungaji wa uongo, ni Wakristo wa uongo? Wanafunzi wa Yesu Kristo walipotambua Yesu Kristo amefufuka, walibadilika, wakawa viumbe vipya tena. Hawakukumbuka ya kale waliokuwa wameshamtendea Yesu. Waliamua kusonga mbele. Nikusii, nikuombe, chukua hatua mpendwa, ya kuihubiri na kuifundisha injili ya Yesu kwa ujasiri, unakofanya kazi, kwenye biashara zako, kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa marafiki zako. Ihubiri injili kwa ujasiri kama watumishi wa Mungu walivyoihubiri injili kwa ujasiri. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.